OSTV kwa ajili yako.
Yo, another big time, ladies and gentlemen, ballers and diva, brothers and sister, VIP and VIME. Mchongo unafahamika kwa jina la OS Exclusive Interview. Kama kawa tumekutana na kusomana tena. They call me Professional Info Quick Tina, Mohao Hunter, Das Maswag Dem, PC Kali all over the world. Wananitaga B kwa sababu mimi ni finest of LD. Hii ni OSTV Tanzania. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha kinoma noma. Leo hii kupitia mchongo wa exclusive interview tuko na Mnyamwezi kutokea Mtwara Town aka Gay City aka Korosho Lendi. Anaitwa NUH MELLODY. Anafanya mishe zipi? Kwa nini tuko naye? Huyu hapa. Ni aje man?
Ah, fresh bro, vipi?
Fresh kama kahawa.
Kama kawaida.
Mbona umepoa poa vipi? Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda tu bro.
Kinyamwezi au sio?
Yeah.
NUH MELLODY, kwa mtu ambaye akufahamu, hem jitambulishe mwenyewe.
Mimi ni artist kutokea Mtwara, lakini before nilikuwa kabla kufanya muziki nilikuwa naitwa Nurdini Salum Isa, ni majina yangu ambayo natumia kwa serikali, lakini mi ni msanii pia nafanya muziki kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo ndo maana nimejipachika hilo jina naitwa NUH MELLODY.
Muziki aina gani ambao unafanya?
Mi nafanya muziki wa aina tofauti tofauti sana, lakini kwamba muziki ambao mimi nafanya kwa sasa hivi muziki wa Baibuda, lakini nabadilika nafanya muziki wa tofauti tofauti.
Okay, sawa. Labda share na sisi kwa kifupi historia yako ya muziki, wapi ilianzia mpaka time hii hapa tunapiga story, na upo katika listi ya wasanii kutokea kusini mwa Tanzania ambao wanafanya muziki.
Mimi nilikuwa kabla ya kuanza muziki nilikuwa ni mtu sana wa madrasa, kwa sababu wazazi wangu walikuwa ni watu wa dini sana. Nilikuwa mtu wa madrasa, nilikuwa nafanya muziki wa kaswida. Nimefanya sana kama miaka 3 hivi. Baada ya kufanya kipindi hicho nilikuwa Dar. Nimefanya muziki wa kaswida, mwisho wa siku nikaja nikachange. Lakini sababu ya kufanya ni change nitoke kwenye muziki wa kaswida nije kwenye muziki wa biashara huo, na japokuwa muziki wa kaswida nao ni biashara, lakini naweza nikasema muziki wa kidunia yani, umeona. Kuna producer wangu ambaye nilikuwa naye, kwa hiyo akawa ananishawishi kila siku kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi, kwa hiyo akawa ananishawishi kila siku kwamba ukibadilika ukitoka huku ukija huku utafanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo akajaribu kunishawishi, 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 mwisho wa siku mimi nikaamua nifanyaje, nitoke huku nihamie upande wa pili. Kwa hiyo safari yangu ndio ikaanzia pale. Nakumbuka nilifanya wimbo wa kwanza kabisa ambao ulikuwa unaitwa Sawa. Lakini sikufanikiwa kupost katika YouTube channel yangu na kwenye account zangu zote social network. Baada ya hapo ndo nikaanza kufanya project zingine na mwisho wa siku ndo hiyo mpaka watu wakanifahamu mpaka kufikia hii sasa hivi.
Vipi ndugu jamaa na marafiki, wazazi walipokeaje ulivyo switch kutoka kufanya muziki wa kaswida ukaja kufanya muziki wa kidunia?
Naweza nikasema kwa wazazi wangu, mzee ndo alikuwa anatia sana ugumu. Kwa sababu mzee toka kipindi hicho tulikuwa tunagombana sana kuna swala la mimi kuimba Bongo Flava, tulikuwa tunagombana sana. Lakini yeye mama alikuwa ni mtu ambaye kwamba ananisikiliza mimi nataka nini, na sio mtu ambao kwa kwamba kitu nafanya kitu fulani yeye anakuwa ananitia mikazo wewe usifanye, hamna. Lakini mzee ndo alikuwa ananitilia mikazo kufanya muziki wa Bongo Flava, lakini mwisho wa siku akaamua tu aniache. Sasa hivi ananisupport, wote wananisupport yani kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Mtwara ilikuwaje hapo, wakati tunaona watu wanatoka mikoani, wanatoka Mtwara kwenda Dar es Salaam, kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam kwa sababu wanaamini Dar es Salaam ni njia panda ya Ulaya. Wewe ilikuwaje unatoka Dar es Salaam unakuja mkoa?
Mimi cha kwanza nilitoka kule kwa matatizo, yani kuna matatizo ambayo yalitokea kifamilia. Kwa hiyo mimi nikawa nimetoka kule nikaja huku Mtwara, pia na mama pia alinihitaji kwa sababu mimi nilitoka huku darasa la pili, yani ndo natoka huku naenda kule Dar. Nimelelewa kule na mama mlezi mpaka nakuwa hivyo. Kwa hiyo maza pia akawa amenimiss pia, na kuna matatizo ambayo yalitokea tu ya kifamilia, ikanibidi mimi nifanyaje nirudi Mtwara. Lakini sio siku nyingi nitarudi tena Dar kwa sababu kule ndo naamini ndo connection nyingi ambayo nilitengeneza iko kule. Yeah, iko hivyo.
Okay, kwa mtazamo wako ulivyoangalia game ya kusini na Mtwara kwa ujumla, unaipa position ipi? Ime lay low, iko chini au inanyanyuka, au tuko level mzuri tunaweza tukabatwa na game ya mikoa mingine?
Kwa kipindi ambacho mimi nilifika, game ilikuwa iko chini sana. Yaani game ilikuwa iko chini, lakini kwa sasa hivi kwa muono ambao mimi nauona game imechangamka.
Watu wanachia kazi back to back, yani ile yani kuna kitu fulani hivi kwamba hata mimi mwenyewe najisikia furaha yani kufanya mziki kusini, kwa sababu naona mziki unainuka, kwa sababu leo mimi nikiachia kazi, kesho fulani ameachia kazi, kesho kutwa fulani ameachia kazi. Kwa hiyo mziki unakuwa unachangamka changamka yani. Kwa hiyo kwa upande wangu ni mziki wa huku umechangamka, pia tunaweza tukabattle na wasanii wengine wa mikoani, tunaweza tukabattle nao tu fresh.
Okay, kuna aina za music ambazo zimepata umaarufu kama R&B, hip hop, zuku, dance, singeli, lakini wewe umetuambia mwanzoni kwamba unafanya muziki aina ya Baibuda. Labda share na sisi muziki wa Baibuda, aina ya muziki wa Baibuda ni aina ipi ya muziki?
Baibuda ni mziki ambao wa hisia. Yani hata kama ukaimba nyimbo ya kuchezeka lakini inakuwa katika mazingira ya hisia. Pia ni mfumo wa mwambao, yani ni nyimbo za kipwani pwani. Yani ni nyimbo za kipwani pwani. Kwa hiyo zinakuwa ni nyimbo ambazo binafsi yani watu wanatumia muda mwingi sana kusikiliza. Pia ni mziki ambao unapendwa sana. Yani ni mziki ambao unapendwa. Kwa hiyo iko hivyo yani bro.
Kuna washikaji wengine ambao wako Mtwara wanafanya muziki aina ya Baibuda mbali na wewe au uko mwenyewe tu?
Wengine tu wanakuwa wanajaribu kwa sababu mziki wa Baibuda ni lazima uchepuke. Lazima uchepuke. Yani mziki wa Baibuda, wengi wanaofanya mziki wa Baibuda wanakuwa wanatoka kwenye madrasa. Sana sana ni watu ambao wamepitia katika madrasa kama vile Kasimu Mganga, wasanii wengine kama kina Lavalava, kina Mbosso, umeona. Kuna wengine wanakuwa wanajitengeneza kwa katika mziki wa Baibuda, lakini asilia inakuwa umetoka upande wa madrasa kuja kuhamia upande wa pili, ndio unakuwa na ile ladha ya mziki ule, kwa sababu ule mziki unakuwa na ladha na kuna vitu ambavyo ukivisikia unajua wanafanya mziki wa Baibuda. Kwa hiyo labda kama kuna wengine wanafanya, mimi sijawahi kuona, lakini tu wanakuwa wanafanya zile kodi, lakini bado yani kuingia katika huo mziki bado.
Okay, kuna baadhi ya wasanii wako na vipaji au uwezo wa kuimba, lakini pia wana uwezo wa kupiga na vifaa vya muziki tofauti tofauti, ambayo inasemekana inaongeza sana ubora wa mwanamuziki akiwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu viwili kwa pamoja, au sio? Kwa upande wako wewe vipi? Uko na uwezo wa kupiga chombo chochote kile cha muziki?
Yeah, mimi napiga kinanda, napiga pia gitaa, yani hivyo napiga sana kwa sababu mimi nilikuwa nimelelewa sana, yani muda wote naamka na mziki na kesha na mziki. Kwa hiyo kinanda napiga, pia gitaa pia napiga, na hata pia nyimbo zangu ambazo mimi nimefanya zote kuna idea ambazo mimi nazitoa za kupiga kinanda napokuwa na producer hapa piga kitu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye nakesha na mziki, ni mtu ambaye ni kwamba vifaa vya mziki nafanya napiga pia, yeah.
Kwa hatua ambayo umefikia muziki, tunaweza tukasema umekulipa au angalau kidogo umeanza kupata manufaa na muziki unaofanya?
Kwa mimi bado hajaanza kunilipa mziki, mziki bado hajaanza kunilipa, nimeuingizia fedha lakini bado hajaanza kunilipa. Lakini natarajia siku sio nyingi unaweza ukaanza kunilipa kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi naviona kwa upande wangu. Yeah.
Kuna zile mapambano, labda kuna unategemea kwamba nikitafuta mtu fulani labda anaweza akanivusha nikafika hatua fulani, kama tunavyoonaga Ibra vile alipambana kutafuta channel ya Harmonize, Harmonize kweli amemsaidia Ibra yule pale na vitu kama hizo. Wewe labda ulishawahi kupambana pambana kumtafuta msanii yoyote ambaye tayari ashafanikiwa?
Yeah, mimi nimepambana sana, nimepambana sana japokuwa nimepambana sana, lakini target yangu kuna sehemu nilikuwa napenda sana nifike leo kesho. Nilikuwa napenda sana nifike. Pia kila mtu maana ana target yake, ni kila msanii anakuwa akikaa anajiangalia mwenyewe, mimi level yangu niliyokuwa nayo au ndoto zangu nifike katika level fulani au niwe katika level fulani, muziki wangu ili ukue. Kwa hiyo mimi pia nilishai kupambania nifike katika level fulani ambayo siwezi nikaitaja, lakini itakuwa ni siri ya moyo wangu.
Kwa nini usihitaje mzee?
Watu wataona kama mimi na utimu hivi, kama na utimu fulani,
Ni hizi kati ya Zamondi na Kiba, mmoja wapo kati ya hizo mbili.
yeah. Moja wapo katika hizo mbili. Yani kuna sehemu ambapo mimi napapenda niwe kila siku, yani usiku na mchana napenda sana niwepo katika hiyo lebo. Lakini kama Mwenyezi Mungu atajalia, kwa sababu ni mtu ambaye naomba kila siku na napambana kila siku kufanya kitu kizuri. Pia kuna watu ambao nawasiliana nao wapo katika hiyo lebo na kazi zangu nawatumia. Kwa hiyo naamini soon tu Mwenyezi Mungu anaweza akajalia kheri na nikawepo katika hiyo lebo.
Inshallah Mungu akusimamie bwana.
Amina, amina.
Okay, mzee baba, Sasa hivi tunaona game ya kusini kama inainuka kama tulivyokubaliana, au si? Vipi wewe kwa nafasi yako, uwezo wako wa kuimba, kucheza na ala za muziki na vitu kaa hizo, wapo wasanii ambao wanakufuata labda uwashauri, waandikie ngoma au msaada wowote ule kimuziki?
Wapo tu wengi ambao wananifuata, wananiomba ushauri pia hata kuandikia ngoma, wananifuata tu wengi sana. Na mimi nawashauri na pia na mimi najitoa kama kuandika nawaandikia ngoma. Hivyo yani tunasaidiana vitu kama hizo yani.
Okay. Wasanii wa Bongo Flava na Bongo Hip Hop sasa hivi wamekuwa na utaratibu wa kuachia albums na EP, au sie? Hata baadhi ya wasanii ambao bado hawajapata umaarufu hata kimkoa mkoa pia wanafanyaga hivyo. Hapa mkoani kuna msanii kama Damiduro ashaachia EP yake My Nation na vitu kaa hizo. Kwa upande wako wewe uliwaza labda kuachia album au EP?
Mimi niliwaza kuachia EP, umeona, kwa sababu album sikuwa na, nilikuwa na hicho kitu nilikifikiria, hata kama ni underground naweza nikafanya hicho kitu.
Upcoming?
Naweza nikafanya hicho kitu pia ni, maana kikubwa ni kuandaa kitu kizuri tu. Naweza nikafanya hicho kitu, lakini niliwaza sana kwa sababu mimi ni upcoming, haina, yani sitaki kuonekana kwamba nafanya kitu kikubwa zaidi akati bado muda upo, umeona. Kwa hiyo hicho kitu cha EP nilikiwaza na pia ndio kitu ambacho nakifanyia kazi mpaka sasa hivi. Soon tu nadhani kama kwenye miezi hii tu naweza nikaachia EP, ndio idea yangu ambayo niko nayo kwa sasa hivi.
Okay, mtazamaji wa OSTV Tanzania, tunapiga story na mkali kutokea kwenye kiwanda cha ladha za Bongo side ya Bongo Flava. Ana represent poa sana kusini mwa Tanzania, Mtwara Town aka Gay City, anaitwa Nuh Melody. Tumepiga naye story nyingi sana na jamaa ametuambia kwamba mzigo wa EP unakuja time si ndefu, au sio? Mzee baba, itakuwa na ngoma ngapi au bado sana?
Naweza nikasema kwa sababu EP watu wanajua EP inakuwa na ngoma si chini ya 3 au 4. Lakini EP yangu mimi itakuwa na ngoma 4. Umeona, itakuwa na ngoma 4 ambazo zingine zinazungumzia mapenzi, zingine zinazungumzia maisha, hivyo vitu kama hivyo yani. Yeah.
Production za mikoani zinalalamikiwa sana kwamba ngoma zinakuwa hazina quality ile kubwa za kubatwa na production za mikoa mingine au Dar es Salaam kama kioo tunatumia, au sie? Vipi kwa production za kusini ukizingatia wewe muziki unaufahamu na vitu kaa hizo?
Kwa mimi ninavyoona kwa sasa hivi sidhani kama kasoro zipo, kina kitu chochote ni hata kama Diamond mwenyewe akafanya kitu lazima, yani kila mtu na sikio lake. Mwingine anaweza akasikiliza akasema bana hichi kitu kizuri, mwingine akakosoa, na kweli katika vile vitu ambavyo anakosoa kweli kuna makosa yapo mule, umeona. Kwa hiyo kwa game, kwa huku production zetu za kusini sidhani kama zina makosa kivile, lakini mimi muziki naona tunatoka vizuri. Kama producer ambaye nafanya naye mimi kazi, natoa production mzuri kutokana, sijajua kwa maproducer wengine, lakini producer ambaye mimi nafanya naye kazi production zake zinakuwa ni mzuri. Sijajua labda kutokana yeye alikuwepo kule Dar na amejifundisha kwa maproducer wakubwa wakubwa, nayo pia anachangia hivyo. Kwa mimi upande wangu ni hivyo yani production ni mzuri ambako nakufanyia mimi kazi, production ziko poa.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa management kwa wasanii upcoming, lakini hata wale ambao wamefanikiwa wanasema wasanii maarufu, au sie? Vipi kwa upande wako, kuna watu unafanya nao kazi as a management au wapo washikaji ambao wana support tu as a supporters?
Mimi watu ambao nilikuwa nao wana support tu kazi. Pia kama kuna kitu chochote ambacho mimi wanahitaji kunichangia labda katika kushoot hivi, labda mimi na mwingine anajitoa, labda mimi nitakuchangia labda kuni swala la nguo, au mimi nitakuchangia katika swala la usafiri, umeona hivyo, yani tunasaidiana tu, lakini so sina management, nipo tu mimi kama mimi. Lakini watu wanajua kama mimi niko katika management, lakini siko katika management. Na kama kuna mtu ambaye aliwaza kama mimi niko katika management, siko katika management.
Ikitokea mtu anataka kufanya kazi na wewe kimkataba kabisa, nafasi ipo?
Yeah, ni serious tu, kwa sababu mimi napenda mtu awe serious. Hivyo tu kila siku ni kitu ambacho mimi nakisemelea. Hata kama nikapata mtu ambaye hajulikani, lakini tukaandisha tu management, lakini akawa yuko serious kunisimamia mimi, sawa tu, tunafanya kazi. Yeah.
Okay, mara ya kwanza umezungumzia wakati unataka uanze game kulikuwa na changamoto mshua kuto support na vitu kaa hizo, kuto kupenda, lakini sasa hivi anaelewa, au sio? Vipi sasa, kuna changamoto yeyote kubwa ambayo ulikutana nayo mbali ya mshua ukasema huu muziki ngoja niwachane nao bana, nifanye harakati nyingine?
Changamoto ziko ni nyingi sana, lakini naweza nikasema mimi mziki uko kwenye damu. Yaani kuna wakati najaribu kukaa kufikiria niache mziki, lakini hamna. Yaani nafsi inakuwa inanisuta kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Sijasema labda tu nimekuwa tu nikasema nifanye mziki, hamna. Yaani mziki mimi nimeanza toka niko young, yani kwamba uko kwenye damu, ni kitu ambacho mimi nakipenda, mwisho wa siku kije kunitoa. Kwa hiyo japokuwa changamoto nakutana nazo kubwa sana, yani nyingi sana, siwezi nikazitaja kwa sababu ni nyingi. Ila tu namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu najua ni changamoto. Kitu chochote ambacho unachokifanya lazima kiwe na changamoto. Kwa hiyo sio kwamba changamoto ambazo, yani changamoto ninazopitia ndo zitanifanya mimi labda niache muziki, hamna. Ni kitu cha kawaida kwa sababu kila kitu ambacho unakifanya lazima kiwe na changamoto. Ya iko hivyo bro.
Sasa hivi muziki unaitwa kiwanda, umekuwa unazalisha sana mkwanja na vitu kaa hizo. Yaani unaweza ukawa na hit song moja tu ukapiga shows, ukauza mitandaoni na vitu kaa hizo. Na mitandaoni kuko na platform mbalimbali, YouTube, watu wana stream kusikiliza huko, nako hela inaingia, Maboom Player, iTunes, iCloud na vitu kaa hizo, au sio? Kwa upande wako wewe umejidhatiti, umechungulia na kuiona hiyo fursa before hata jina halijakuwa kubwa, lakini ila hata ndogo ndogo iwe inaingia kupitia platform ya mitandao ya kijamii.
Ya hiyo nimeiona pia niko katika mpango huo kwa sababu hizo kama platform zingine hizo kama Audiomack, sijui hizo zingine bado huko sijajiunga na bado sipo kutokana na kuna mazingira ambayo yalikuwa hajakaa sawa, lakini soon tu kabla bado sijaachia EP yangu, umeona nitakuwa tayari nishafanikisha huko. Kwa hiyo ni hivyo tu bro.
Mzee Baba, mi nimepata nafasi ya kusikiliza baadhi ya kazi zako, kazi kali sana, au sio? Lakini umekuwa na changamoto ya kutokuwa na video, tatizo ni nini?
Amna, sio kweli. Sio kweli. Mimi na video mbili mpaka sasa hivi. Na video ya Mahaba pia na video ya Mama. Nyimbo yangu ya kwanza kabisa ambayo nilifanya inaitwa Mama na alishoot director ambaye anaitwa Suri, umeona. Ya, video yangu ya pili nilishoot Mahaba, alishoot ya director ambaye anaitwa Aloisi na mpaka sasa hivi na 1K.7 YouTube channel. Pia na nyimbo yangu ambayo nimeachia mpya, niliachia audio, niliachia kama bonus track ambayo niliachia mwaka jana ambayo inaitwa Mashallah. Pia sasa hivi inakimbilia 1K. Kwa hiyo mimi video ninazo video mbili.
Unayo YouTube channel yako official?
Ninayo YouTube channel yangu official naisimamia mimi mwenyewe.
Sasa hivi iko na wafuasi wangapi?
Subscribers wapo kama 300 hivi, kitu kama hicho. Lakini katika viewers kuna mshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Kama video yangu ya mama ifikisha 1K, Mahaba ina 1K point saba na pia Mashallah pia ina 1K. Yeah.
Hebu waambie kitu bani mashabiki na maraia ambao wanakuangalia ili watembelee platform zako za mitandao ya kijamii ili wakusapoti na wapate muziki wako.
Mimi kwa YouTube channel inapatikana kwa jina la NUH Melody, na pia Instagram inapatikana kwa jina la NUH Melody, Facebook inapatikana kwa jina la NUH Melody, pia na page yangu pale, umeona hivyo. Kwa hiyo kote kwa inapatikana kwa jina hilo hilo moja. Kwa hiyo napenda kuambia watazamaji ambao wanaangalia Os TV, pia naombeni support zenu. Mimi ni kijana ambaye nafanya muziki kutokea kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo naomba tu support, mnisuport ili niweze kufika pale ambapo mimi natarajia kufika kama wengine walipofika.
Mzee Baba, una ushauri wowote kwa producers, wasanii na maraia wengine wote ambao wanafanya muziki wa kusini mwa Tanzania?
Ushauri wangu uko kwa sababu producer na msanii ni watu wote ambao tuko katika industry ya muziki. Ushauri kitu ambacho nakizungumza naanza kwa maproducer. Kwa maproducer kuna maproducer ambao hawapendi kushauriwa. Yaani unafanya naye kazi lakini kuja kumwambia kitu fulani, bwana hapo kuna kitu fulani nakiona, kwa nini tukiweka kitu fulani ita sound good. Anakuona ule ushauri wako ambao unaotoa wewe hauna maana. Umeona? Kwa hiyo ningependa maproducer wao wasio na tabia hizo. Yaani wao wanasikiza ushauri wa wasanii. Kwa mfano kama Dully, mimi ninapofanya naye kazi namshauri vitu vingi, na katika vitu ambavyo namshauri anavifanyia kazi. Umeona vitu vingi sana. Nikimwambia tufanye hivi anafanya. Kikisound vizuri Poa hivyo. Na yeye kama kuna kitu mimi ananishauri tunafanya, kikaa vizuri poa, umeona. Kwa hiyo nimeona changamoto nyingi sana. Kuna maproducer ambao mimi nawaona hapa Mtwara pia, siwezi kuwataja kwa majina, lakini nawaona sana, ni nawaona kwa sababu mtu unavyokaa nao unakuwa unamsoma tabia nini. Wengi sana wana tabia hizo. Kwa hiyo hizo tabia sio mzuri. Yani ushauri ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu anapenda kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo msanii anapokushauri kwamba tufanye kitu fulani, ule ushauri uchukue, ujaribu kufanya. Ukiona aki sound vizuri, basi achana nacho, tafuteni kitu kingine cha kufanya. Pia kwa wasanii wenzangu, kuna kitu ambacho kinaitwa ushirikiano. Tunaposhirikiana, tukiangalia wasanii wenzetu wa Dar es Salaam, unaweza kukuta Bonga akaposti kitu cha Marioo, Marioo akaposti kitu cha Bonga. Kwa hiyo wanakuwa na supportiana mziki wao ili fanyaje mziki ili uende. Lakini huku unakuta msanii mwenzako anashindwa kuposti hata cover yako. Umeona, umeachia ngoma na anamtumia ngoma, anashindwa hata kuposti ile linki. Mimi nilikuwa nafanya kitu cha tofauti, nilikuwa na pia hichi kitu kinakuwa kama ni fundisho, nilikuwa nafanyaga kitu cha tofauti. Fulani akiposti kitu mimi nachukua na posti hata bila kuniambia, na posti. Najua kesho mimi nikiposti kitu changu ya atajishuku ataposti. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vile kuonesha utofauti, lakini bado kuna watu wanajaribu kubadilika kutokana na kile kitu, lakini kuna watu bado hawataki kubadilika. Lakini sitaki tu kuanza kutaja fulani ana tabia hizi au fulani ana hiyo kitu anafanya, lakini kitu ambacho nawashauri ni hicho tu, tusapotiane. Mimi nimeachia kitu, support. Hata kama unajua mtu akifanya kitu kizuri unakuwa unachukia, bwana, fulani amefanya kitu, lakini huo ndo mziki. Mziki ni vita, mziki ni mapambano. Kila siku kila mtu anataka kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo pia hicho kwamba tushirikiane tu, yani kwamba mimi nafanya kitu, we support, na wewe unafanya kitu na support, ili mradi tuweze kufika pale ambapo tunatarajia kufika. Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako bana.
Nashukuru pia bro.
Haina noma. Bana, inaitwa exclusive interview ya OSTV Tanzania. Big shout out to you ambao umeangalia intro to outro. Massive respect kwa director wangu anafahamika kwa jina la Director Faisal, amenyoosha mikono, mchongo umekamilika. Mimi naitwa Professional Info Quick Taina Mohao Hunter, that's my swag name. Watoto wazuri wananitaga B kwa sababu ni finest follow D. Exclusive interview imekamilika. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunasimama kama OSTV TZ. Kwa leo imeisha, usipanic tukujue.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.